Kubwa kuliko dhambi nyingine zote za wanadamu hapa ambao wamezifanya. Una dhambi gani ambayo sasa uhitaji kusema mbele za Mungu na kwenda ukisema Bwana, nimefanya dhambi hii, nisamehe, natubu kwako? Una dhambi gani ambayo unajiona kwamba wewe huwezi kusamehewa? Mbona unajikatia tamaa mwenyewe? Una akili wewe mjinga? Sema mimi ni mjinga, kwa sababu unajikatia tamaa wewe mwenyewe kwamba Mungu hawezi kunisamehe. Kwani Mungu amesema sijakusamehe? Yeye amesema njooni, njooni tusemezane. Ni wajibu wako kwenda mbele za Mungu, kusema na Mungu juu ya tatizo lako, juu ya dhambi zako, kwamba sasa nimekuja Baba kusemezana na wewe, dhambi yangu ni hii. Maana ametupa nafasi. Dhambi inapokuwa nyekundu kama bendera, inapokuwa chafu kwa namna yoyote, itakuwa nyeupe kama theluji. Katika Mathayo sura ya 7 tunapata nafasi ambayo Bwana Yesu anasema, anahimiza kuomba. Anasema ombeni, ombeni nanyi mtafunguliwa, tafuteni. Mathayo 7. Mathayo sura ya 7 mstari wa 7. Tuone Yesu anasema nini mahali hapa. Maana tunajikatia tamaa halafu wakati yeye ametuambia. Anasema ombeni nanyi mtapewa, tafuteni nanyi mtaona, bisheni nanyi mtafunguliwa. Ni wajibu wetu kuomba, kwenda mbele za Mungu, kwenda kugonga. Mahali pengine amesema, ni nani kwenu ambaye mwanaye akiomba mkate atampa jiwe, au akiomba samaki atampa nyoka? Jibu ni haiwezekani. Sasa je, kama haiwezekani kwenu ninyi mlio waovu, si zaidi sana kwa Mungu? Mungu kwamba atawapa baraka njema. Mungu atawapa baraka hata mshinde kufurahia. Mungu atawapa baraka zilizo nyingi. Kwa nini? Kwa nini unakuwa mvivu kuomba? Kipengele kimoja wapo kinachosababisha kanisa lisikue na kinachosababisha watu wasijiamini ni kwa sababu hawaombi. Kwa hiyo kila wakati wanafikiri hawana kitu, kila wakati wanaonekana hawawezi. Kumbe unaweza, tatizo huombi. Aliyekudanganya kwamba Mungu anasikia sauti za watu fulani fulani nani? Aliyekwambia Mungu anasikia sauti ya namna fulani nani? Kwa sauti yako hiyo unayoomba mbele za Mungu, Mungu anakusikia. Haleluya, haleluya. Usikate tamaa. Unapokwenda kwa jirani ukasema naomba chumvi, si ujumbe umefika? Yule aliyelala anaviringika na chini, naomba chumvi, naomba chumvi, si ujumbe ni mmoja? Haleluya, haleluya. Unahitaji kujifunza kwamba una wajibu wa kuomba na ujue kwamba wewe unajua kuomba ila hutaki kuomba. Na mimi nasema omba. Unajua kuomba na hutaki kuomba, alafu unanungunika. Kwa nini unanungunika? Kwa nini hata watu wengine wakuone kama mnapokwenda mtu umeokoka? Sijaokoka. Hujaokoka. Unatafuta nini? Sema ungeondoka. Sema ungekuwa unabaki nyumbani. Unakuwa mvivu hata kuomba, hata kutoa ushuhuda mvivu. Unamdhalilisha Kristo aliyekuokoa. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Usibaki nyuma nyuma. Usiwe mtu wa kuhangaika hangaika, wala usiwe mtu wa kukaa kimya bila kuomba. Kanisa ni kuwa mtu wa maombi ili upate kushinda majaribu. Yesu anapanda mlimani kwenda kuomba, unamzidi wewe? Yesu amekuwa mtu wa maombi. Tutakapoanza kuona kipindi hiki cha Kwaresima, anakwenda kujifungia kule Getsemane, Anaomba kwa sababu anajua siri iliyopo katika maombi. Lazima ujue siri iliyopo katika maombi. Ukienda mbele za Mungu kuomba, ujue unatiwa nguvu, ujue unaimarishwa, ujue unasimama unaongea na Mungu, ujue unabadilishwa. Ndio maana neno la Mungu linasema Yesu akiwa katika kuomba akapata kubadilishwa. Alibadilishwa, uso wake ukang'aa, mavazi yake yakang'aa na kumeremeta, kwa sababu alijiungamanisha katika utukufu wa Baba, alijiungamanisha katika utukufu wa Mungu. Na hapo hapo Yesu akaanza kuona siri ya utukufu wake, akaangalia kwamba kuna watu wanazungumzia juu ya kifo chake. Anamuona Elia na Musa, halafu anazungumza habari za kifo cha Yesu. Sasa hapa waandishi hawakuwepo pale, hawakuandika maneno waliokuwa wanazungumza Musa na Elia yalikuwa nini, ila wamedaka tu kwamba ujumbe ulikuwa ni kuzungumza juu ya kifo cha nani? Cha Yesu. Na Yesu anaanza kusikiliza hawa watu wawili wanazungumza habari za kufa kwangu mimi. Hivi unafikiri kama asingekwenda kuomba angepataje kuona siri hii ambayo wanazungumza habari za kifo chake? Unaweza kusema hapa angepataje? Angepataje ufunuo huu kama wasingepanda kule mlimani kwenda kuomba? Wangepataje siri hii? Je, angebadilika sura? Au mimi sijui kutumia kitu hiki, eh? Amezima. Nani angejua? Je, uso wake ungeng'aa? Je, angeingia katika utukufu wa Mungu Baba yake? Twende mlimani tukaombe.
Amen.
Twende kuomba.
Amen.
Tukifika mahali pale tuone siri za Mungu ambazo zimefichwa pale mlimani. Pale mlimani penye utulivu, pale mlimani penye utukufu wa Mungu. Twendeni tupande. Ukibaki nyumbani bila kwenda mlimani, hautapata siri iliyopo pale mlimani. Ukibaki nyumbani bila kuja hapa kwa ajili ya ibada, kwa ajili ya maombi. Jamani, kuna watu wengine wanabaki nyumbani, hana kitu chochote cha kufanya, lakini anabaki nyumbani kufanya kazi za nyumbani. Hivi utapataje siri za Mungu bila kuingia katika maombi? Haya, tunatangaza sasa hivi siku 40 za maombi. Tafadhali mpendwa, shiriki katika maombi, uone siri itakayokuwepo mahali hapa. Usifikiri watu watakuja kusimulia. Kumbuka wale akina ya Petro, Yohana na Yakobo hawakushuka chini na kwanza kusimulia kwamba kule mlimani tumepata 1 2 3. Mambo mengine ni asiri ya Mungu. Mungu hataki zienee habari kwa watu wengine, zienee kwa wale tu walio committed na habari ile. Ikiwa wewe hauhitaji, Mungu hana haja kukufunulia siri za ufalme wake, siri za utukufu wake. Njoni twende mlimani, Mungu atufunulie. Bwana Yesu asifiwe. Tuingie kwenye maombi, wala usijidharau. Wangapi wanaogopa kuomba? Hebu nyosha mkono kama kuna watu wanaogopa kuomba. Bwana Yesu asifiwe. Kumbe wote tutaomba. Tutaomba wote. Twende mlimani tukaombe, ili tupate siri ya maombi pale mlimani, ambapo pana mabadiliko. Pana mabadiliko. Mabadiliko ya Umbile, mabadiliko ya mavazi, mabadiliko ya mtazamo, mabadiliko ya fikra, mabadiliko ya imani, mabadiliko ya akili tutavipata katika maombi. Maono mengi yamefichwa kwa sababu hatujaomba. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Pale mlimani walipopanda, tunaona kwamba licha ya badiliko la fikra, badiliko la sura, badiliko la mavazi, ambayo ni picha za moja kwa moja jinsi Roho Mtakatifu wa Mungu anavyombadilisha mtu awapo katika maombi yanayomuingiza katika utukufu wa Mungu. Ni picha ambayo ilimbadilisha pia Musa alipokuwa anashuka kutoka mlimani, ambayo pia ilimbadilisha. Lakini tunaona jambo la pili ambalo sauti ya Mungu mwenyewe inasikika wakiwa katika uvuli wa wingu, na ile sauti inasema, huyu ndiye mwanangu mteule wangu, kwa hiyo msikieni yeye. Tunapata nafasi ya moja kwa moja kusikia sauti ya Mungu ili tuweze kumsikia Mungu. Hii ni faida ya kukaa pale mlimani. Sauti ya Mungu inasikika masikioni mwetu kutuelekeza kitu cha kufanya. Inatuambia kitu cha kufanya tukiwa kwenye maombi. Ndio unasema namsikia Mungu akiniambia nifanye moja mbili, namsikia Mungu ananiambia nifanye hiki na hiki, kwa sababu tuko kwenye maombi na Mungu ameamua kusema sauti yake, kama alivyowafundisha wanafunzi ambao walikuwa na wasiwasi juu ya Yesu, kama ni yeye au sio, kama ni mwanadamu tu au sio. Kulikuwa na elimu nyingi ambazo zilikuwa zinawazomea wanafunzi wa Yesu kupinga kwamba huyu siye Mungu wala sio mwana wa Mungu. Kama ilivyo leo, kuna sauti nyingi zinazoonyesha kwamba Yesu si Mungu wala sio mwana wa Mungu. Wewe unahitaji kuthibitishwa kwa sauti hii inayosema, huyu ndiye mwanangu mteule wangu niliyependezwa naye. Huyu ni Mungu, maana Mungu amemthibitisha, na mwana wa Mungu ni Mungu. Lazima unaelewa hiyo. Ikiwa huyu ni mwana wa Mungu, ni Mungu na amethibitishwa na sauti ya Mungu, ni nani atakayeweza kupingana na sauti ya Mungu? Nani atakayepinga sauti ya Mungu ambaye ana nguvu kuliko sauti ya Mungu? Hata wewe uwe na mashaka juu ya Yesu kwamba huyu ni mkombozi wa kweli au siye mkombozi, huyu ni Mungu wa kweli au siye Mungu, hii imani ninayofuata nimepotea au sijapotea? Lazima kuwa na msimamo, maana umethibitishiwa imani ya kweli ya kwamba Yesu ni mwana wa Mungu. Yote haya utathibitishiwa na utayafahamu ikiwa wewe ni mtu unayependa maombi, kuzungumza na Mungu. Mungu hawezi kuzungumza peke yake, atakwambiaje kama huombi? Haleluya. Mwana kondoo ameshinda. Watoto wa shule ya Jumapili wanaimba, maombi ndugu zangu kweli ni ya muhimu. Kumbuka kusema na Bwana kwa maombi tuombeane.
Tuombeane, tuombeane, sio? Watoto wanaimba, maombi ni muhimu. Unapoomba kumbuka pia kuomba kwa ajili yako, kumbuka kuombea na wengine, kumbuka kuombea kanisa, kumbuka kuombea watumishi, kumbuka kuombea imani za watu mbalimbali, kumbuka kuombea uchumi wa taifa. Tunataka uchumi wa taifa, nguvu za taifa, maamuzi ya taifa yaongozwe na mpango wa Mungu. Tusiwe watu wa kunung'unika. Uongozi huu sijui nini. Uongozi. Kiongozi ni kiongozi, hata kama ni mbaya, akiwa madarakani kazi yako kumwombea. Tuko pamoja? Kwa sababu kama ameingia madarakani halafu wewe ukafikiri unapingana naye, utapigwa bure tu na utateseka bure tu miaka yake yote atakayokuwa madarakani. Dawa ni kumwombea afuate mpango wa Mungu. Kama unataka vizuri zaidi, omba kabla. Kuna uchaguzi wa taifa mwaka huu, tutachagua wabunge, madiwani, rais, tutachagua watu hawa. Ukitaka kuwa salama ni kuomba sasa, ili watakapochagua wachaguliwe wale ambao watakuwa wanafuata mpango wa Mungu. Ukinyamaza kimya, ukifikiri nitawapinga watakapochaguliwa, utapigwa. Kama ni kanisa, anza kuomba leo sasa. Omba sasa ili wapatikane viongozi wazuri, sio kuja kunung'unika baada ya kuchaguliwa kwenye sinodi ile, alafu ndio unaanza kusema kwamba waliochaguliwa ni wabaya, waliochaguliwa nini? Wewe ulikuwa mvivu kuomba na Mungu akakuacha upate makapi hayo uliyoyapata. Kwa hiyo tunaadhibiwa kwa sababu sisi wenyewe hatufanyiji, hatuombi. Ndio maana tunavuna matunda tulionayo. Tazama, naomba tusimame. Wewe ni Bwana Mungu wa wote wenye mwili. Je, kuna gumu lolote Baba lisilo uliweza? Tazama, zama, wewe ni Bwana Mungu wa wote mwili. Je, kuna neno lolote wewe usiloliweza? Tazama, zama, Kukwama kwako anaweza. Unaposema hapa nimeshindwa, yeye anaweza kusaidia. Tuende mbele za Baba, tumwite, tumwambie Baba, nimekwama katika moja mbili, nimekwama katika jambo hili, mimi mwenyewe siwezi kutoka, mimi mwenyewe siwezi kujisaidia, siwezi kujiokoa. Ninaomba Bwana uniokoe, ninaomba Bwana uniponye, ninaomba Bwana, ninakuja kwako, ninajua kwamba kwako kuna uweza, kwako kuna nguvu, kwako kuna baraka, kwako kuna kila jambo. Wewe kwako kila jambo linawezekana. Kwako e Bwana kila jambo linawezekana. Enda mbele za Mungu sasa, ukaendelee kumwomba Mungu muda huu. Endelea kuomba, leta haja zako kwa Mungu. Toa neno kwa Mungu kwa ajili yako. Toa neno kwa Mungu kwa ajili ya kanisa lako. Toa neno kwa Mungu kwa ajili ya watoto wako. Toa neno kwa Mungu kwa ajili ya nchi yako. Tunakwenda kuomba sasa, na kila mtu kwa kinywa chake akapate kutamka mbele za Mungu. Baba, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai, wewe ni Mungu na wewe ni Bwana. Wewe ni Mungu unayetufahamu. Wewe Mungu unafahamu mahitaji yetu. Wewe ni Mungu unayefahamu maisha yetu. Unafahamu kushindwa kwetu, unafahamu kushinda kwetu, unafahamu uchumi wetu, unafahamu jinsi